Ningependa sana kuchukua fursa hii kushukuru sana mashabiki wetu ambao wanasikiza Radio Jambo pamoja pia na wale ambao wako online, na tangazo ambalo ningependa kupatia Wakenya wote kote duniani ni kwamba Radio Jambo YouTube sasa hivi tumefika 100,000 subscribers.
Virusi vya coronavirus humu nchini. Haya ni matamshi ya waziri wa afya aliyeondoka Sicily Kariuki, ambaye anasema kisa cha mwanafunzi aliyetengwa katika hospitali ya Kenyatta kwa kushukiwa kuwa na maradhi hayo bado hakijathibitishwa. Alisema nchi ipo katika hali ya tahadhari na tayari kukabiliana na virusi hivyo.
Thanks to you. Thanks to wale ambao na watch Patanisho kwenye YouTube. Tunashukuru sana kwa sababu nyinyi ndio mmetuwezesha kuweza kufika 100,000 subscribers.
Appropriate specimens have been collected for investigation at the National Influenza Center.
Endelea kutazama Patanisho kwenye YouTube kila siku.
The suspected case remains in the isolation facility at the
Utakuwa unapata data ya kuweza kuzitazama pale. Kile ambacho unahitajika kufanya ni kubonyeza star 544 star 30 hash kupitia line yako ya Safaricom. Mahali popote ulipo, tafadhali bonyeza star 544 star 30 hash kupitia line yako ya Safaricom ili uweze kutazama marudio zote za Patanisho za zamani na zile ambazo tunaendelea kufanya pale. Hata leo itakuwa kwenye YouTube pale uweze kuitazama. Kumbuka siku mbili za kwanza utakuwa unapata free data ya kutazama Patanisho pale, alafu siku ya tatu utakuwa unalipisha tu shilingi 10 ili uendelee kutazama Patanisho kupitia line yako ya Safaricom pale. Bonyeza star 544 star 30 hash tafadhali. Haya, tunaanza rasmi Patanisho ambapo tunapatanisha huyu ndugu anaitwa Joe. Anasema alikosana na mke wake Disemba tarehe 27 hadi wa leo hajaweza kupatana, na sasa hivi anasema eti hata mke wake amemblock, na anasema pia amekataa ongea na watoto. Kwa hivyo pole sana bwana Joe, hebu shika simu yetu tusikie masaibu yako na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo
I will pick your call shortly.
hapa Radio Jambo.
Did you know human to copy this tune, dial 11 4.
Hello, bwana Joe, habari ya asubuhi.
Hello. Mzuri sana bwana Gidi.
Pole sana, nimepata SMS yako masaibu ambayo unapitia, umekosana na mke wako eh?
Yes.
Na mlikosania nini Disemba jamani?
Haya, imekuwa okay, ni kitu ni kama ni kitu inafanyika kwa muda, kwa sababu kila siku akishika simu yangu apate kuna message pengine zimeandikwa pale na wasichana, yeye huleta shida sana.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Na pengine ile message imeandikwa pale si message mbaya, ni vile tu anataka kufuatilia nani ule.
Mhm. Mm.
Lakini sasa December recent on the 20, the 24 ndio nilienda nyumbani. Nafanya kazi Kajiado hapa Rongai.
Mhm. Mhm.
Lakini December 24 jioni nikaelekea nyumbani.
Ulienda Christmas.
Wakati Christmas, yes.
Mhm. Alafu nini katokea?
25th tukaamka vizuri, tukakunywa chai, akatoka nje.
Mhm. Mm.
Wakati ametoka pale nje, mimi nikamfuata.
Mhm.
Kamuuliza, mbona hata uongei hata salamu ya asubuhi?
Mhm.
Akaniambia yeye hataki maneno mingi. Mimi nikamwambia, tukaongea mambo mingi, nikamwambia kama kuna maneno nimekosea, mimi ninaomba msamaha. Na hii new year inakuja 2020, hakuna maneno yenye utasikia ya simu ama msichana ameniandikia message ama nini nini.
Mm. Mm. Okay, kwa hivyo hiyo siku ya Christmas ni kama aliangalia simu yako akapata ulikuwa unaongea na wasichana fulani.
Sasa hiyo siku ya Christmas sio ati hiyo asubuhi haikuwa shida.
Unajaribu kufupisha.
Sasa mimi kuna ile wakati kuna wakati mimi okay, hiyo Christmas mimi nikaenda kuoga.
Okay, ndugu yangu.
Sasa kuna message iliingia kwa simu yangu.
Mm.
Ya, okay, tulikuwa na msichana wa kazi mwenye ametulelea mtoto wetu ule mdogo kwa miaka 2 hivi.
Mm. Mm.
Na hiyo ndio ilikuwa shida kubwa. Juu msichana wa kazi wetu alikuwa ameenda nyumbani na baadaye tukagundua alikuwa ameenda kujifungua mtoto na tulikuwa tunajua ati alikuwa mjamzito.
Mm. Mhm.
Wakati sasa alienda ndio nikamwambia nilipigiwa simu na mama yake akani yes.
Okay, bwana Joe, eh?
Yes.
Unajua Patanisho ni dakika 10 peke yake. Kwa hivyo hatuna muda wa kueleza kila kitu eh? Kwa hivyo nataka ufupishe, uniambie ni nini ilitokea usiku.
Okay.
Kwa hivyo aliangalia simu yako na akagundua ulikuwa unaongea na wasichana fulani eh?
Yes.
Na pia ni kama alikuwa na kushuku na wewe mfanyikazi wa nyumbani.
Hiyo ni kitu ilikuwa hiyo siku kwa sababu aliona message kuniuliza, msichana akaniuliza kama bibi yangu ameenda kazi. Juu kuna kitu alikuwa anataka kumpigia simu, alikuwa anampigia simu anakosa kushika.
Oh, huyo.
So akafikiria ameko kazini ndio ashiki simu.
Okay.
Mimi hata hiyo message sasa ndio wakati nilitoka bafu ndio alinionyesha hiyo kwa bafu, akanionyesha hiyo message.
Okay.
Akaniambia hii ni message gani imeandikiwa na msichana wetu wa kazi. Nikamwambia mimi sijui.
Mm.
Akaniambia ile maneno nilikuwa nafikiria hiyo ni ukweli sasa. Na kutoka hiyo siku sasa 25 na 26 nikakaa huko nyumbani, lakini hakuwa ananiongelesha, hakuwa anataka kuniona.
Oh. Mhm.
The 27 mimi nikaona hakuna haja ya kukaa huko.
Mhm. Mm.
Nilikuwa nikae mpaka nilukishe mwaka. Mimi nikarudi Kajiado kufanya kazi yangu.
Mhm. Mm.
So Mimi kurudi Kajiado kufanya kazi yangu. Sasa kupiga simu, alifika wakati mpaka WhatsApp akaniblock, simu akaniblock, siongei na watoto. Na sasa hiyo imekuwa shida kubwa kwangu, hata kazi nimeshindwa kufanya kazi.
Okay. Kwa hivyo amko mnaishi pamoja?
Yes. Tunaishi pamoja, tumeishi pamoja for 5 years. We have 2 kids.
Kwa hivyo sasa hivi yuko wapi?
Tuna watoto wawili. Sasa niko Rongai.
Yeye yuko wapi?
Yeye yuko Embu, huko Mwea.
Oh, kwa hivyo alihama akaenda zake.
Hapana, tunaishi huko kwa sababu yeye anafanya kazi huko.
Oh, kwa hivyo wewe unaishi huko na yeye anaishi kule. Kwa hivyo ni vile tu amuongei na ameblock namba yako, lakini bado ako kwa nyumba yako, nyumba yenu.
Yes. Ako tu kwa nyumba, tuko pamoja kwa boma yetu.
Oh, bado mko pamoja kwa boma eh?
Ile sasa hatuongei. Yes.
Oh, kuongea ndio muongei. Okay. Na wacha nikuulize Joe, na tafadhali Joe usinidanganye.
Yes. Okay.
Joe,
Yes.
ulipachika huyu msichana mfanyikazi wenyu mimba?
Hiyo ni kitu siwezi fanya, Gidi.
Joe.
Hiyo ni kitu siwezi fanya kwa bibi yangu sababu namheshimu sana.
Joe, kabla nipigie mke wako.
Sasa yeye alifikiria, na hiyo ni kitu yenye hata haina ukweli hata mmoja.
Na
Niliambia hata msichana wa kazi nikamwambia, hebu mpigie bibi yangu muambie kama ni mimi mwenye hiyo mimba. Hiyo msichana hawezi ficha na hayuko kwangu. Msichana alimpigia simu hakushika. Akamwandikia message akamwambia mimi mwenye baba huyu mtoto mimi namjua na si bwanako.
Si bwanako.
Baba Korea hawezi fanya hiyo maneno.
Haya,
Huyo msichana wa kazi alikuwa mdogo sana.
okay.
Alikuwa 19 years old.
Okay, ni sawa hata 19 years upachikwa mimba bwana Joe.
Yes.
Anyway, umekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tumekaa sasa kwa miaka 7.
7 years eh?
Yeah.
Na mna watoto wawili.
Tuko na watoto wawili.
Miaka yenu nao tayari umeandika pale. Haya, shikilia kidogo nampigia simu tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Okay, asante.
Tafadhali, yani nikikupatia nafasi ongea naye, anza na msamaha tafadhali eh?
Okay, kama msamaha.
Usikate simu tafadhali. Baada ya dakika kama 2 hivi nampigia mke wako simu. Tunaendelea na patanisho ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu bwana Joe Kambo ambaye anasema alikosana na mke wake mnamo Disemba, na anasema kila mke wake anapoangalia ama chungulia chungulia simu yake akipata ujumbe wa wasichana huwa inakuwa ni kesi. Na hii Disemba it happened that wakati wa Krismasi pale mfanyikazi wao nyumbani pia alitoweka pale kwenda kwao, kumbe alikuwa ana mimba. Na inaonekana kama mke wake alikuwa na shuku, anasema ai, hii mimba. Alafu akapata ujumbe kutoka kwa mfanyikazi kwa simu ya huyu bwana Joe. Hapo ndio mke wake akasema bas, nimemshika. Nimemshika. Kakuwa shida, wakajibizana pale. Bwana Joe anasema hiyo mimba si yake, na hata huyo msichana wa miaka 19 amedhibitisha kwa mke wake kwamba hiyo si mimba ya bwanako. Kwa hivyo ningependa kumpigia simu huyu mke wake tusikie anasemaje na tuone kama watapatana, kwa sababu sasa hivi anasema imekuwa blocked, hata ingawa bado yuko pale kwa boma, hajaenda zake na yeye anafanya kazi mbali pale. Kwa hivyo ningependa kumpigia simu nisikie anasemaje na tuone kama tutaweza kuwapatanisha. Haya, nampigia simu mke wa Joe ambaye anajulikana kama Josephine.
Please enter your complete PIN number.
Niweze kusikia anasemaje na tuone kama
Watapatana.
ataweza kupata wataweza kupatana na bwana Joe pale. Kwa hivyo naomba Bi Josephine, hata ingawa ashiki simu ya Joe, tusikie yeye yasemaje. Halo, Bi Josephine.
Eh,
Habari ya asubuhi.
poa.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Mhm.
Sijui kama mahali huko umesikiza Radio Jambo.
Eh.
Kuna huyu mzee anaitwa Joe ametutumia SMS hapa, anatulilia.
Mm.
Anasema mmekosana na naomba tumpatie nafasi ya kuomba msamaha.
Hapana.
Hautaki Josephine, hautaki msamaha kutoka kwake?
Hapana.
Amekutesa sana.
Sana.
Sana eh?
Mm.
Wa pole pole. Ni mambo gani amekufanyia?
Mambo nyingi.
Mambo nyingi. Kwa sababu yeye anatuambia eti ni kwa sababu wewe huwa unaangalia messages zake na ukipata ujumbe hata kama si mbaya ya msichana unalalamika.
Mm.
Na anasema Disemba kulikuwa na sijui SMS kutoka kwa mfanyikazi wenyu wa nyumbani, alikuwa amemtumia tu message ya kujua uko wapi, na wewe ukaichukulia ni kama labda ana uhusiano na yeye.
Mm.
Hata si mara ya kwanza.
Oh, si mara ya kwanza. Kwa hivyo una uhakika na uhusiano na huyo msichana?
Sina uhakika lakini instincts bado tu zinakuambia.
Instinct. Oh, instinct nakuambia huyu kuna kitu inaendelea. Na nini inaonyesha hizo dalili?
Unajua huwezi shindwa vitu zingine.
Kuna coincidences nyingi sana. Okay, hata huyo msichana anasikia na mimba.
Alishazaa.
Washajifungua. Na unashuku kwamba huenda huyo ni mtoto wa bwanako? Ai, una uhakika Josephine?
Sina uhakika lakini wacha iishe hivyo.
Bwana Joe yuko hapo kwa line. Bwana Joe, hebu omba mke wako msamaha muongee naye.
Yes, bibi. Bibi yangu Josephine. Mimi nimefika mwisho. Ndio nimefika mpaka nikapiga Radio Jambo. Na kuomba tu msamaha. Kama kuna venye unafikiria mimi nimekosea kwa sababu fulani, mimi nakupenda sana sana sana. Na mimi nakuomba msamaha. Huu ni mwaka mpya, nilikwambia tumalize mambo yote ya miaka imeisha. Unisamehe, tuendelee mbele. Na mimi hii mwaka hutanipata na hiyo maneno yenye unakuanga unanishuku nayo. Ukinipata nayo usikai nisamehea tena. Mimi nakuomba kama bibi yangu.
Hapana.
Nakuomba tu. Nakuomba tu. Mpaka juzi nilipigia mama. Nikamwambia nataka nimtumie fare akuje nyumbani akuje tuongee. Singekuwa ninafanya hiyo yote kama sikupendi na sina haja na boma yetu. Watoto wetu wanatuhitaji. Wanahitaji baba yao, wanahitaji mama yao. Nakuomba
Umenipitishia imetosha.
tu kwa unyenyekevu mingi sana, nisamehee tu, tuendelee na boma yetu. Nakuomba tu kwa heshima kubwa sana. Nimejaribu njia zote za kukufikia. Umeniblock kila mahali. Nikituma message haikuji, nikienda WhatsApp haifiki, nikipiga simu haifiki. Mpaka watoto siongei na wao. Na sitaki kuja nyumbani venye nilikwambia sitakuja kama hatujasikizana, kama hujanisamehea. Sitaki kuja kukasirisha tena. Nataka nikuje kama umenisamehea. Na kuomba tu unisamehe.
Sikusamehei mimi.
Hello.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
We, Bwana Joe.
Yes.
Inaonekana ulikosea sana huyu mke wako.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amekaa ngumu.
Yes. Yeah.
Inaonekana ulimkosea sana, amekaa ngumu sana.
Lakini unaona ni kufikiria na hajaishika mtu na kitu kama hiyo tena. Sasa hii ni kitu amefikiria na hana hata uhakika. Msichana mwenyewe anampigia simu anamwambia anajua baba mtoto. Sasa kama ingekuwa ni ukweli, angekuwa huyo msichana angesema ukweli juu hata aishi hapo kwetu sasa siku hizi anaishi kwake. Eh?
Kwa sababu anasema
Mimi mpaka nimefosiwa, mpaka nimeenda nyumbani kwake nikaona mama yake na akaniambia mtoto yake alioleka na alienda kwake.
Kwa sababu nimemuuliza kama ana uhakika, anasema ni instinct tu, yani kuna kitu namwambia tu, yani vile anaongea ni kama anaamini lakini pia ana uhakika. Hapo ndio pia kitu inanishangaza kidogo pale. Na amekata simu na time pia naenda. Hebu wacha nijaribu kumpigia tena Shikilia kidogo.
Okay.
Lakini jamaa amejaribu sana kumbembeleza mke wake, lakini mke vile anazungumza yani ni kama roho yake bado ni ngumu na amemfunga kila mahali. Na by the way, Bwana Ghost Mulee, hii mambo ya wasichana tu mkikosana na kufunga kila mahali, WhatsApp, Facebook umefungwa, yani kumpata inakuwa ni shida, mpaka Telegram huwezi mtumia, hata kwa radio, ati ni upuzi kila mahali.
Hizo ni upuzi Gidi. Ufai kublock mtu. Mtu ambaye ni bwanako, mmekuwa na yeye, unamblock kwa nini? Why do you block somebody? Pick the phone, mwambie sitaki mambo yako.
Si umemuudhi.
Lakini sasa basi kuniblock ndio itafanya nini?
Ukimuudhi unablokiwa tu.
Hapana, hiyo tabia mimi haifai hata kidogo.
Please enter your complete PIN number.
Unajua saa zingine unaenda unasema ati huyu nitampata kwa Facebook. Ukienda kwa Facebook, hey, subscriber is no longer available.
Umeblokiwa.
Hebu tulia kidogo. Tulia kidogo, namtafuta Josephine tena.
Amekata simu lakini tungependa kumaliza vizuri. Tunajaribu kumpata Bi Josephine tena, lakini amekaa ngumu. Hey. Hata kuna dalili ya kulegeza kamba. Nasema tu mimi sitaki. Mimi sitaki.
The number is not answering.
Unaona?
Please enter the number you wish to call and then
Saa hii hata simu yetu hashiki. Acha nijaribu tena mara nyingine. Na naomba Josephine, labda umefungua radio.
Please enter your complete PIN number.
Na inakaa baada alikuwa analala. Labda ametoka night shift kwa sababu naona ni nurse.
Ni nurse huyu.
Labda ametoka night shift. Wah. Lakini acha tupambane. Lakini bwana Joe amejaribu. Nimesikia hapo vile amemlilia. Lakini Joe pia anafaa kutuambia. Mimi sijui kwa nini hata mimi hiyo instinct imeanza kuniingia.
Wewe pia uko na sensa.
Hello Josephine.
Yes.
Aki tumalize hii kesi tu vizuri. Uone kama labda umsamee tu Joe. Umpatie tu last chance, eh? Last chance. Kwa sababu ametulilia jamani. Hata nimesikia hata wewe vile amekulilia Josephine. Na ni mume wako, mmetoka mbali na yeye. Na imagine wewe pia hauna uhakika. Ingekuwa una uhakika ingekuwa ni tofauti. Wewe pia bado unashuku tu, unaona? Yaani instinct bado zitakwambia. Unajua instinct pia hii inaitwa sensor. Saa zingine sensor inaweza kuwa iko na itilafu kidogo. Eh?
Hapana.
Sensor pia inaweza kuwa na itilafu Josephine, woye, tafadhali. Msamee tu huyu mume wako, alafu mwanze upya. Umpatie tu last chance tafadhali.
Amepewa last chances nyingi sana, zilifika ziliisha.
Lakini haujai kumpata na haya mambo yote ambayo unamshuku nazo. Umewahi?
Hapana.
Hujai thibitisha. Alafu unajua ingekuwa umemshika red handed, unasema tu bas, leo nimemshika red handed. Hiyo ingekuwa tofauti. Ili mpaka unaona na
Si lazima red handed.
hapana. Kuna zingine unaweza shuku kwa sababu ya labda vile mienendo yake inaendelea, lakini kama amekiri na amesema kwamba hajawahi kufanya, na unaweza mpatia
Wanaume ukubali kweli.
ha?
Wanaume ukubali wakati gani?
Kuna time mwanaume ukubali.
Kwa hivyo msimamo wako ni gani tukimalizia, kwa sababu naona time pia inaenda na ameshatulilia sana. Msimamo wako wa mwisho ni gani? Ama akupatie time kidogo, Bi Josephine?
Sasa hata mimi nilishamalizana na yeye.
Ulishamalizana na yeye? Kwani ushapata bwana mwingine?
Sijapata na sitaki tena.
Hujapata na utaki tena? Okay, na mambo ya watoto itakuwaje sasa?
Nitalea watoto wangu.
Utalea watoto wako? Na yeye akitaka kuwaona na labda kuwashughulikia
Nitajipanga.
atajipanga. Bwana Joe.
Yes.
Umesikia vile mke wako Josephine anasema?
Nimesikia Gidi.
Kwa hivyo maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia, kwa sababu time yetu pia imeenda na tumejaribu kadri uwezo wetu, na ameshikilia msimamo wake, na unajua sisi hatuwezi lazimisha, huwa tunabembeleza tu.
Okay, mimi ile maneno ya mwisho naweza mwambia
Mwambie tu Josephine.
Josephine, mimi ile maneno ya mwisho naweza kuambia mimi nitaachia hiyo maneno Mungu. Kama imezidikana Radio Jambo, mimi ni msikilizaji wa Radio Jambo, na Radio Jambo hupatanisha watu wengi sana na wanarudiana. Kama wameshindwa hii yetu, mimi sasa hiyo maneno nitaachia Mungu, lakini nakuomba tu kitu moja, usikatae niongee na watoto na simu, wacha kuniblock. Kama nakuandikia message mingi sana yenye inakukasirisha ama inakubore, mimi nitaacha kuandikia message, nitakuwa nikikupigia tu simu, nikiongea na watoto niko sawa. Ile wakati Mungu ataona ni mzuri turudiane na tuishi pamoja, hiyo wakati ndio mimi nitaheshimu. Lakini mimi nakuomba tu wakati mdogo.
Hata kama unataka tukae in separation in 2 months or 1 month, then ufikirie tena. Hiyo inaweza kuwa ni muhimu sana kwangu, kwa sababu kwa saa hii kazi hata imenilemea. Naenda kwa barabara, mimi ni driver, naendeshanga motorbike, mimi nafanya kazi na Uber delivery, so naendanga nikiwa mpaka na delivery ya chakula ya customer, mimi nasimama kwa barabara naanza kulia pale, nashindwa mpaka kuendesha motorbike.
Oh yeah.
Na kuomba tu kwa heshima kubwa sana, hata kama unataka separation ya siku kadhaa uniambie, na mimi nitakupatia hiyo muda. Ukifikiria uone ni sawa tuishi pamoja, mimi nitafurahia sana. Ni hayo tu. Yeah.
Okay. Haya, asante sana Bwana Joe na Josephine.
Mm.
Asante sana kwa kuongea na Radio Jambo na pole sana kwa mambo yote ambayo mnapitia. Mimi nawaombea, kama Mungu alipanga mtakuwa pamoja, basi mtakuwa pamoja. Sawa?
Sawa, asante.
Nashukuru sana. Bwana Joe, asante sana kwa patanisho.
Okay, nimefurahia sana Bwana Gidi. Asante sana.
Asante sana. Muwe na siku njema. Imeshindikana. Josephine ameshikilia kwamba yeye asha move on, anaendelea na maisha yake. Hata vile anazungumza hataki maneno mengine. Na Bwana John naye amejaribu. In fact, huyu nafikiri kwamba ni mtu wa pili ama watatu ambaye nimekubali kwamba anaweza bembeleza. Amejaribu sana, amebembeleza. Na ndio maana nimejaribu pia kumsaidia pale. Unajua mimi watu ambao wanabembeleza ndio unasaidia, si wale wanasema unarudi ama urudi. Kuna watu wengine hapa ukiwapatia nafasi namwambia bembeleza mke wako, ati so haurudi.
Man City wanamwalika Man U ugani.
Asante sana wasikilizaji wa Radio Jambo na pia watazamaji wa Radio Jambo kwa Patanisho YouTube, watu wa diaspora, thank you very much. Na kwa sasa hivi kama hujawahi kusikiza unabonyeza star 544 star 30 hash ili uweze kuangalia Patanisho free of charge for the first time, alafu baadaye utalipia. Lakini thank you very much wote, na tuzidi kupatanisha Wakenya. Mwah.